Haya, muda wetu umefika sasa.
Tuangalie sasa kurasa za magazeti zimeandika nini.
Tudurusu.
Tuanze na Mwananchi, kubwa ni Mbowe na Tundu Lissu misimamo tofauti. Sasa mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe anasema ni kawaida kwenye kama ilivyo kwenye sahani vikombe lazima vigongane, au sio bana?
Kumekucha. Kabatini huko.
Kwa hiyo swala la hii migogoro ni jambo la kawaida. Kwa hiyo anasema niwahakikishie tutaendelea na maridhiano, lakini Lissu yeye anaonekana maridhiano hayajamridhisha.
Wakati Lissu anataka harakati.
Anasema ndio maana yake. Anasema yale yote tunayohitaji, mabadiliko ya sera, sheria na katiba hayajatekelezwa hata moja, hata ambayo yanahitaji mabadiliko yoyote ya kisheria, ambayo hayahitaji mabadiliko yoyote, kwa mfano kuwaondoa COVID-19. Sasa sijui alikuwa anamaanisha nini, ameshindwa au amekataa kuyafanya. Kwa hiyo inaonekana kama kuna misimamo tofauti kuhusiana na
Sasa migongano. Hao wote ni viongozi.
na wote sio viongozi, viongozi wa juu, maana yake mwenyekiti na makamu mwenyekiti.
Viongozi wa juu. Sasa sera yao na katiba yao inasema nini?
Sasa mimi nayo hatujui.
Kwa nini wapishane? Mwingine anaona maridhiano.
Mawazo kuna kutabadilishana mawazo kwa tofauti.
Inaweza ikawa sera yetu labda sisi ni harakati, hakuna maridhiano, au sera yetu itaangalia maridhiano, au hiyo inakuwa ni utashi wa kila kiongozi.
Sasa kwa sababu mimi na wewe hatujajua sera na katiba yao inasemaje, lakini mimi ninachojua kwenye taifa lolote ama kwenye mazingira yote ya kisiasa na kidemokrasia, kila mtu anakuwa na uhuru wa kuwa na maoni yake, lakini cha muhimu ni kwamba misingi ile ya taasisi
Tusubiri. Ifuatwe. Naogopa sababu lilitokea CUF. Yaani viongozi wawili wa juu
Hofu yako ni kwamba inaweza ikatokea na hapa.
viongozi wawili wa juu wakisigana tu shida huwa inatokea.
Sasa mazingira yalikuwa tofauti. Unajua ile CUF bana, mwenyekiti aliondoka afu akarudi. Akasema nimeahirisha kuondoka, nimerudi.
Sisi tunawaombea heri, hatutaki kabisa misuguano jamani, hatutaki misuguano.
Haya, basi tuseme inshallah. Simulizi mfanyakazi alivyoguswa kiwanda kikiungua moto.
Maskini cha jana kile Vingunguti pale.
Tutaangalia kule sasa hivi hali inaendeleaje, kama tayari wameshazima na kila kitu kimekuwa shwari.
Na wanasema waliajiri watu zaidi ya 200 pale. Na wale ni ambao sio ajira rasmi. Sasa unaweza kuona.
Kizungumkuti, lifti ikiporomoka Dar es Salaam, utata wa tanda. Tumeiona taarifa hiyo tayari kwenye taarifa zetu, lakini familia ya kubali kuwazika pacha waliozaliwa njiti ni wale ambao wadaiwa kunyofolewa viungo vile.
Tabora. Jicho na hatimaye wamepumzishwa, maskini malaika wa Bwana.
Kwa hiyo familia imesema bana, basi ngoja tuwasitiri, alafu mengine yataendelea.
Watoto ni malaika. Tunavyoamini sisi.
Mengine yataendelea.
Tuwastiri kwanza.
Bajeti ya ulinzi yapita, ujenzi wa viwanda mbioni, lakini kuna taarifa kuhusu undani waliodai kunyanyaswa na askari hifadhini. Mabadiliko ya tabia nchi, udhibiti wa taka za kielektroniki ni janga nchini. Najua pia unafanya vipindi vya teknolojia, bila shaka ni jambo lingine pia la kuliangazia.
Makala za teknolojia kabisa. Ni hatari.
Majira inaandika nini?
Majira bwana inasema watuhumiwa mauaji ya kikatili wadakwa.
Ndio.
Ni ya wanawake Mwanza wadaiwa kuwabaka, kukata sehemu zao za siri na kuhusishwa na imani za kishirikina.
Ndio.
Utafahamu katika ukurasa wa 4. Hatimaye wamedakwa.
Haya. Naam.
Lakini lifti ya poromoka daa ya jeruhi ni habari ambayo imejitokeza magazeti mengi tulikuwa nayo hapa, na miongozo kudhibiti ugaidi wazinduliwa, mwongozo wa kudhibiti ugaidi utafahamu zaidi katika ukurasa wa ndani. Tanzania mlango wa Afrika katika fursa za uwekezaji madini ni katika ukurasa wa 7.
Haya, ni taarifa nyingine ziko nyingi tu hapo utazipata kwa kina, lakini tuangalie sasa taarifa nyingine. Nipashe mapya yaibuka, wakili aliyezua purukushani.
Ndio.
Wanasemaje kwani?
Wanasema kwanza namba ya uwakili anayotumia yadaiwa si yake.
Unajua mimi nilikuwa nashangaa wakili
Wakili gani huyu? Wakili msomi kweli.
anamkwida vipi mtu shati? Wakili anazua purukushani, yeye na polisi patashika nguo kuchanika.
Wakili yupi huyu? Sasa unaambiwa kuchani.
Wakili na polisi patashika nguo kuchanika.
Sasa unaambiwa anatumia namba 4696. Jina linalokuja kwenye hiyo namba ni ya Nyando L Nation. Nyando yuko wapi?
Kwa hiyo jina wakisearch pale kwenye nani ya mawakili, kwenye database ya mawakili.
Anajua Nyando. Nyando anafahamu.
Basi ngoja tu, hebu naomba tuachie waendelee na uchunguzi.
Au tuwashumu yeye ni Nyando? Sawa. Lakini Mbarawa ataja sifa 4 mwekezaji bandari Dar es Salaam. Kama tulivyofahamu wawekezaji binafsi wanakaribishwa bandari ya Dar es Salaam.
Ndio.
Sasa bitaja sifa hapa. Unaweza kuwekeza ukauza mashamba kule kwenu.
Sasa.
Dr. Slaa nika anavyoteta na Mbowe pamoja na Lissu.
Mashamba gani tena jamani? Kumbe wanaongea.
Utafahamu zaidi. Wanazungumza.
Katibu mkuu wa zamani.
Anaweza akarejea nyumbani.
Maana sasa hivi mimi nilimuhoji wakati fulani.
Sijasema.
Akasema sasa hivi hana chama chochote.
Sasa ndo ameanza kuteta.
Anasema tangu ameondoka Chadema hajawahi kuwa chama chochote.
Balozi huyu.
Yaani hajawahi kuwa chama chochote.
Sasa wameanza kuteta.
Na mpaka sasa Na tuliona pia kwenye mikutano baadhi huko alikuwa anahutubia, anakaribishwa kuja kuzungumza na
Mbona anaoteta nao ni wale? nyumbani kumenoga.
Haya, ushoroba wavutia kampuni 4 za nje na taarifa nyingine mbalimbali ambazo tutapata hapo kwenye gazeti la Uhuru.
Ikiwemo hii ya vipaumbele 9 Wizara ya Ulinzi. Jana Wizara ya Ulinzi imewasilisha bajeti yake, makadirio ya bajeti yake 2023/24 na imetoa vipaumbele 9. Miongoni mwake ni mikakati ya kuimarisha jeshi kwa zana na vifaa vya kisasa na mafunzo ya ukakamavu na maslahi.
Haya, tukiwa tunahitimisha tuangalie sasa Habari Leo. Mongela asema katiba izingatie usasa, lakini BOT ataja sababu kuimarika kwa uchumi. Mabehewa ya ghorofa SGR kuletwa mwezi ujao.
Ya ghorofa eh?
Bwana.
Tutaona mwezi wa 9 sisi.
Haya, serikali yakubali PPP bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo serikali imekubali kwamba tuendeshe bandari kwa kushirikisha sekta binafsi kama ambavyo inafanyika bandari za Singapore huko, bandari kubwa kubwa.
Tuwekeze.
Watu waweke mzigo. Watu waweke mzigo pale tushuhudie ushindani.
Sawa. Tuna muda wetu sio rafiki. Tuhitimishe hivyo chapa kwa muda huu.